Ameambiwa kwamba huyu ndio usajili bora zaidi wa Yanga, ni mchezaji hatari zaidi kuliko wote waliosajiliwa. Kevi, umemwona Max Nzengeli?
Kwa upande wangu mimi nafikiri baada ya miezi mitatu minne baada ya ligi kuanza, nafikiri ndo atakuwa mchezaji ambaye anaimbwa zaidi kwenye timu ya Yanga, kwa sababu ukiangalia wachezaji wote waliosajiliwa, ukiachana na yule Zouzou ambaye hatujamuona akicheza, nafikiri kwa waliocheza siku ile Max ni bora kuliko wote.
Zozo, Pacome, yes. Yeah.
Kwanza ni mchezaji ambaye ana jicho la pasi, lakini pia ni mchezaji ambaye akiwa na mpira anajua upeleke wapi, lakini pia ni mchezaji ambaye akiwa na mpira anaweza kukusanya watu zaidi ya watatu. Kuna watu ambao walifurahia zaidi Makudubela Skudu, lakini mimi nafikiri Max ni bora kuliko Skudu, kwa sababu Skudu anatufurahisha kwenye kuchezea mpira, lakini Max anatufurahisha zaidi kwenye kutoa maamuzi na kuinufaisha timu zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji bora sana. Ni mchezaji ambaye kwanza ana quality kubwa, lakini pia class yake ni zaidi. Wanasemaga kwamba class is permanent.
Yes.
Ndio pia niliona hata kwa Jonas Mkude. Tunasema kwamba class is permanent,
Kwa zile pasi za Mkude zile kaka kama
form is temporary. Kitu ambacho alikionyesha Mkude Jumamosi ilikuwa ni class ambayo imepotea muda mrefu akiwa ndani ya Simba. Kwanza tutakuwa tuelewe kitu kimoja, mtanielekeza kama nitakuwa nimeenda tofauti.
Wewe chambua.
Kwenye ligi ya Tanzania hii tangu nianze kujitambua,
Aha, kumekucha.
tangu nianze kufuatilia mpira,
Aha, muda wa kuchukua risiti.
sijawahi kuona mchezaji ambaye anaweza kupiga high ball kama Jonas Mkude.
Ah, zile long ball. Ah, okay, hapo sawa.
Nikiwa na maana ya kwamba Mkude ni mchezaji pekee ambaye anaweza kuhamisha mpira kutoka kushoto ukaenda kulia na ukafika kwa mtu, ukatoka kulia ukaenda kushoto na
Ping pong
Hapo nimeongea neno la kitaalamu, pinpoint pass.
ukafika kwa mtu. Yeah. Yeah.
Yaani inapigwa pap, inadondokea mguuni, inadondokea
Inapigwa pa. Yani kwenye ligi ya Tanzania
kama siku hizi.
Postcodes.
hakuna.
Chukua risiti hapa. Sema Mkude ni postcodes mtupu.
Vale anataka kusemaje? Vale anataka kusemaje?
Mbona Msumi imekuvutia hii?
Naomba nimwambie ndugu yangu, unapozungumzia mtaalamu wa kupiga mipira mirefu Tanzania kwa kizazi hiki cha mwaka 2000, basi lazima umtaje Athman Idi Chuji.
Mirefu. Chuji.
Cha mwaka 2000.
Ah, kuna Chuji pia.
Chuji huyo ndio mtu wa kupeleka mipira mbele.
Kuna Chuji pia, yes. Chuji, Mkude, ila Chuji.
Tunaheshimu Mkude.